Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni tena tumekutana kupitia taarifa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Faiza Ally, Paula pamoja na Dudubaya. Faiza Ally bana ameamua kuja kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram akimlalamikia Dudubaya. Baada ya Dudubaya kusema kwamba mwanadada Paula kashapotea sasa hivi. Yaani Paula ni kama vile hajulikani duniani wala mbinguni. Ni maneno kwamba aliweza kuyatoa Dudubaya akikwenda kwa huyu mtoto ambaye ni Paula, lakini pia akasema kwamba Paula hawezi kudumu kwenye mapenzi akiwa na Marioo kwa sababu Paula anaonekana ni mtu ambaye yupo na wanaume wengi. Sasa Faiza Ally bana akawa ameguswa na yale maneno, ikabidi aje aandike ujumbe hapa, akaandika ujumbe hapa mrefu akimwambia kwamba jamani, mbona huyu jamaa ni kama vile yeye ndo kashapotea, lakini anakuja kumzungumzia bidada, anakuja kumzungumzia Paula. Jamani, hivi nani mjua hata alipo? Yeye alikuja akaandika ujumbe akisema kwamba anashangaa sana. Ujumbe unasema kwamba, ujumbe wake unasema kwamba hivi wewe Dudubaya unasema Paula kapotea, we mwenyewe haujulikani huko Tanzania au huko Zambia, ila nyie mjue kuna vijana wapuzi wamezeeka vibaya, ndio maana hujui kuimba, mwache Paula kwanza. Huyo ni Faiza Ally ameamua kumtetea mwanadada Paula kwa kumwambia kwamba huyu Dudubaya ambaye anamwambia kwamba Paula kashapotea, ye mwenyewe hata hatujui yuko wapi, yuko Tanzania au yuko Zambia. Maana hata sisi wenyewe hatujui mwamba yuko wapi, yuko Tanzania, ndio maana hata interview zake zinaonekana wanaomhoji ni wa Tanzania. Sasa mimi sijaona haya baya la Dudubaya, maana ameongea ukweli mtupu, familia imepotea. Wasema usidharau mtu kwa muonekano, bali sikiliza anayoyasema. Konki Master yupo sahihi, ile familia imepotea, haina maadili kabisa. Sema angeongea, hajaongea kibaya. Paula ana mme mmoja, hana mme mmoja, sio mme bwana. Maana tukisema mme maana yake ameolewa. Anadangia huku na kule, ila hajawa na mme official. Kila mtu atazeeka kwa wakati wake kadri umri wake unavyokwenda. Hata wewe mtu wa posti utazeeka wakati wako ukifika. Kwa hiyo itamkuta kila mtu. Shukuru Dudubaya sasa hivi hayupo Instagram. Angetukana huyu Faiza mpaka akili mkae sawa. Huyu dada anajifanyaga na kielele sana. Waandishi nao jamani, mahusiano ya Marioo mnamuuliza Dudubaya how? Hamna hata mwingiliano kabisa kwenye maisha haya. Anemwambia mwenzie kapotea, yeye mwenyewe kapotea. Wanasema kwamba kaongea simple sana, sio tatizo lake. Alafu huyu ni mtoto wao, hii familia ya ndugu yao P-Funk Majani lazima waumie. Wametoka mbali sana na P-Funk Majani hawa watu, tena kitambo mno. Acheni kuingilia ugomvi wa ndugu, huyo ni anko wake Paula. Watu wa Mwanza hao wanarudishana mjini. Dudubaya akageuka Dudubaya kweli kweli. Kwa sababu japo kasema ule ukweli, ila anaonekana ni vibaya kwa sababu kafulia. Wasema hivi hapo wa kulaumiwa ni nani? Sio kwamba akanako kana shobo kweli kweli. Faiza ndo nani jamani? Kwani huu ni msukule au? Wasema kwa upande mwingine yupo sahihi, lakini Dudu Bovu, wewe ndio umepotea mzee, hatukuoni kabisa. Yaani kwenye mtandao hauonekani, kila sehemu hauonekani. Wasema hivi kweli libaba kama hili la kumwongelea Paula kweli? Huyu akakae na vikongwe wenzie watetee bandari, sio kukaa na kumzungumzia Paula mtoto mdogo, unakuwa kidogo hauko sawa. Huyu anasema kwamba kuzeeka ni kubaya jamani, au walozeeka hawana akili, au wewe Faiza Ally unajiona utabaki hivyo hivyo? Tatizo lenu wa Tanzania mnakuwa na dharau sana. Kwa sababu mwamba choka mbaya kweli kweli. Faiza Ally, mbona unaingilia ugomvi? Kwani Paula ni mwanao? Kajala mwenyewe hajasema, wewe unakuleta kielele cha nini? Kwa mfano, huyu ndio Konki Master, na wewe una bahati tu sasa hivi kashajitoa kwenye mitandao ya kijamii, la sivyo ungejuta kumjua. Kwani huyu ndo Dudubaya Konki Master? Maana kabadilika sana jamani. Dudubaya au Petro kwenye movie ya Yesu. Wasa kwamba anacheka kama mazuri, anaongea ushuzi, baadaye aje kunywa masafari na makonyagi Igoma Mwanza, akae mpaka baa ifungwe. Mpuzi huyu tunamwona kila siku anashinda baa, analala baa. Kwa sababu Dudubaya kweli kweli umekuwa dudu tena baya kweli kweli. Wasa kwamba huyu sasa hivi mwiteni Dudu Babu, maana limezeeka. Huyu Faiza sio muda mrefu utamsikia akapigwa za shingo.
Wasema wazee wa busara hatuna kabisa sahihi. Kiufupi wote watatu wamepotea, yaani Paula, Kajala pamoja na Dudubaya. Ila huyu Dudubaya amekaa kishenzi shenzi tu, sio mtu wa mbambamba. Maana kipindi kile alijua kuwachachafya kwelikweli watu wa Instagram. Hapo ukiuliza yeye mwenyewe yuko nchi gani, hata hawezi kukujibu. Nazeeka vibaya huyu Dudubaya, na kweli Dudubaya kweli kweli kabadilika rangi, ngozi na kila kitu. Amekuwa ni mtu tofauti na yule ambaye tulimzoea. Huyu mwamba kapeperushwa hivi jamani. Mimi nilijua ni nabii. Waandishi wa habari wanakosea sana ise. Wasema ifike mahali Dudubaya pe maua yake bana. Dudubaya limekuwa Dudubaya kweli kweli. Tafuta nickname nzuri jingine baba. Wasema kweli akapimwe afadhali Paula kuliko mtu mzima kuishi kwa shangazi. Wasema huyu naye Dudu mavi kweli kweli. Yaani inaonekana jamaa kama vile kashachoka na kajikatia tamaa na maisha sasa hivi, anaenda tu limradi liende, lakini hana ule mvuto tena ambao alikuwepo nao mwanzoni. Pole yako mwaya jamani, yote haya yatapita, yote haya yatapita. Masaudu Dudubaya jamani kabadilika sana kweli, maisha yanabadilika, maisha yanabadilika mno. Ukiangalia mwamba alivyokuwa na sivyo alivyo, basi unaona kabisa mambo yanabadilika. Ni swala la muda tu, mambo yalibadilika na jamaa kashafulia kweli kweli, hajulikani sasa hivi. Wasema Dudubaya, ungekuwa dudu zuri sasa hivi ndio tungeanza kukuita Dudubaya, lakini kwa sababu asi wewe ushakuwa Dudubaya, basi ni Dudubaya kweli kweli, ni Dudubaya kweli kweli. Dudubaya kashakuwaje jamani, mbona hakuwa hivi? Yaani sasa hivi maisha yake yamekuwa yani ndo basi tena. Kiukweli mpaka namuonea huruma huyu ndugu yetu. Huyu ndugu yetu mimi namuonea huruma kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, mimi subject wako.